We mama, si umfungulie mumeo.
Kwa nini si baba yenu? Hmm? Kwa vile mume wangu mimi ndio nikamfungulia. Sasa akiliwa na mbwa, akiliwa na nani huyo baba yenu, mimi hainihusu.
Oya, nyinyi madogo, acheni dharau, mfungulieni baba yenu.
Kwani wewe bro una shida gani? Acha na wewe si ni babako. Inuka nenda kamfungulie. We vipi?
Pumbavu. Krokodile Madonna mamba kasoro mkia. Mmejiachia kabisa. Haya, mmetulia kabisa. Ya kuwa niwe na heshima kwa mkubwa na mdogo. Hiyo ndiyo mafani. Shikamoni. Yaani mimi nagonga, nyinyi mnakula tu, mnakula tu. Maanake hamjui kama baba mwenye nyumba nimefika. Mnaleta jeuri, si ndio? Mnaleta jeuri mbele ya watoto wananitizama, eh?
Hey!
Dada, unaenda wapi sasa hivi usiku?
Una shida gani? Kwani usilale hapo? Unataka kujua ili iweje? Hem, lala bwana.
Na hiyo nguo fupi sasa hivi unaenda wapi usiku wote? Usui saa 7, sijui saa 8 sasa hivi unaenda wapi?
Usiku huu ndo muda mzuri wa kwangu mimi kutoka. Kwa hiyo wewe lala. Wewe si mtoto mdogo. Lala.
Kwa hiyo wakubwa ndo wanatokaga usiku eh?
Lala ukue. Mimi naenda zangu ukubwani.
Sasa mbona hujaaga kama wewe mkubwa? Unaondoka kwa kunyata.
Tanikia vitu vyangu hivi na unyamaze kimya. Mimi naenda ukubwani, sawa?
We mtoto we, hulali usiku tu kufuatilia mambo ya wakubwa.
He, dada, kumbe hujalala.
We koma we. Nilale unanilalizisha wewe. Mtoto mdogo mbea, emlalaga huko.
Dada, kwani mimi si nilikuwa namwambia ukweli?
Ukweli gani? Wewe unajua maana ya ukweli? Ndio. Naomba ulale na uache umbea.
Stop baba. Unaenda wapi? Eh? Wapi unaenda?
Nakwenda ndani.
Unaenda ndani? Unaenda kufanya nini huko ndani? Eh? Mume wangu, hebu jiangalie kwanza.
Jiangalie nini?
Nini iko? Hivi uoni kwamba huo mkojo? Eh?
Mikojo. Mke wangu, mbona sasa hivi ulivyo, mdomo wako umekuwa kama tarumbeta. Yaani wewe ueleweki kabisa mke wangu. Mbona unanifatafata hivi eh? Mimi nimelala pale. Maji yamenimwagikia. Sasa mkojo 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 nini? Au unataka kunizalilisha mbele ya watoto?
Unanifanya mimi sina akili, si ndio? Kojo linanuka, yani linanuka ng'e. Halafu unasema hiyo ngoja maji amenimwagikia. Sasa hizi ndo tunaziita pomberazi hizi hapa. Hivi dume zima, watoto wamekukimbia pale. Unajua watoto wamekurupuka baada ya kukuona wewe na mikojo. Eh? Hivi dume zima, hivi tunafanyaje? Mambo haya si wafanye watoto?
Hebu acha basi kunizalilisha. Watoto watasikia. Au unavyopiga kelele hivyo basi unataka majirani watoto wasikie hali kama hii. Mimi sijakojoa.
Kweli hujakojoa. Wewe umejikojolea.
Yaani wewe kama enzi zangu mimi ningekupiga makofi. Pumbavu line wewe. Krokodili Madonna mamba kasoro mkia wewe. Mambo gani unapenda kunizalilisha? Hebu niache mimi kabisa.
Hakuna kwenda. Tunayazungumza hapa.
Sasa mwisho wake nini mke wangu? Mbona unataka kunizalilisha jamani?
Mume wangu. Tena nakuita mume kwa heshima tu. Yaani wewe mbwa. Mbwa kabisa wewe, huna maana yoyote. Yaani kojo namna hii. Ha! Hey, kikojozi kikojozi. Nguo yake tuitie moto. Yaani wewe ubadili nguo hapa. Hiyo nguo hiyo nenda hivyo hivyo. Huko kilabuni unakokaa kwa wajue kwamba kazi unaoifanya imetoa majibu.
Wewe sasa wewe ujue wewe utakunigombanisha na Mama Samia, utakunigombanisha na serikali zote. Nitakachokufanya nitakuumiza. Lakini ninachokiona hapa, niache nikabadilishe nguo ndani.
Wewe ubadilishi nguo huku ndani hakuna. Unaenda wapi sasa mbwa wewe? Wewe mbwa. Utoke nenda unakoenda huko. Mbwa.
Mimi hapa narudi.
Kwako hapa. Hivi unasema hapa kwako wewe?
Kwa mke wangu ndo kwangu.
Una uhakika hapa kwako? Wewe. Jamani majirani, mume wangu kikojozi.
Majirani, hey, majirani, hey, njoni muone mama tarumbeta, domo lake kama tarumbeta, anapiga amepata faida gani? Amepata faida gani?
Nikuulize wewe upata faida gani?
Tarumbeta likipigwa watu wanakimbilia, sio mdogo si mkubwa, watu wanarivamia.
Yo.
Aro acha pombe, aro acha bangi, huyu kaja na kijola chupi keshika mkono. Oh, tarumbeta, ah, tarumbeta, oh, tarumbeta, ah, tarumbeta.
Kwanza ni nani ambaye anakuja katika mama? Please, please, please. Sikiliza, ni jambo la kuzungumza. Mbona mnataka kuniteka? Mnataka kuniteka? Mimi raia wa Tanzania, mnataka kuniteka? Ni mambo ya kuzungumza bwana.
Wewe mshenzi wa tabia wewe.
Abe.
Na kuangalia kama nina chongo. Tena wewe nilikuwa naamuna wewe, nilikuwa naamuna wewe kuanzia kichwani, kwenye kiuno mpaka kwenye miguu yako. Mwangalie kidevu chake kama ncha ya kisu. Hivi unanionaje mimi wewe? Au unatuonaje sisi? Unatuona kama kona godoro, si ndio?
Jamani, ninatekwa, wanataka nipeleke ununio.
Sikia nikwambie wewe mshamba. Tunachotaka sisi ni pesa zetu. Sijui unaelewa wewe baba?
Nani dada wanataka kuniteka.
Nyie vipi hapo? Nyie vipi? Nyie kina nani mnaokuja nyumbani kwangu mnafanya fujo, mnapiga makelele? Nyie kama kina nani?
Na wewe ni nani? Unapata ujasiri wapi wa kutukaribia tukaa katika nyumba yako? Kwamba unadhani tunakuogopa au tunakuandafia? My dear friend, labda nikukumbushe tu, umetuona sisi, hii ni kamati ya roho mbaya na hatuwezi kwenda mpaka tuitimize jambo letu. My dear,
Unavyotaka tunataka, unavyopenda tunapenda. Yaani unavyokuja ndo tunavyokupokea. Sijui unaelewa? Huyu mdogo wako tunamtaka na tunataka kutamba naye. Alitumana nani akatubia pesa zetu?
Alitumwa na nani? Shobo zake. Sijui unasikia wewe mtu mzima kisheti, mwili umejaa mafuta tu hapo, kazi hakuna.
Nani dada, hao ni waongo, hao wanataka waniteke, hao wana mipango ya kuniteka hawa.
Sasa sikilizeni nikwambieni. Huyu kafanya nini?
Kwamba haujui alichokifanya? Haujui kama mdogo wako ni mwizi? Yaani ni mwizi aliojiajiri, ni mwizi wa kujitegemea. Na usikute wewe ndio uliomwajiri katika hizi shuruti.
Kwa hiyo kama mwizi nyinyi ndio kituo cha polisi mpaka mumshike namna hii, mngemwona huyu mwizi wenu mngekuja na maaskari. Na kama hamjaja na maaskari, hamna utawala hapa wa kumkaba namna hii. Naomba mumwachie, hapa ni nyumbani kwangu kwenye utawala wangu. Natamba mwenyewe, muachieni.
Simwachii. Nina ujeuri, nina ubavu, nina kiburi na kinatembea kwenye mishipa ya damu namna, yani kipo moto. Wewe unavyotaka na sisi tunataka. Shoga, huo mwili wako kwetu ni mdogo kama kisoda. Upo. Ametubia akiwa yeye na Sauda.
Sauda ndio nani?
Mwizi mwenzake, swali gani ambao unauliza?
Sasa kama mmesema ameiba yeye na huyo Sauda, kwa nini muje mumkabe yeye peke yake? Huyo Sauda ndio mnamuogopa? Sasa sikilizeni nikwambieni, kama huyu mwizi yeye na Sauda, twendeni hadi kwa huyo Sauda. So mumkabe yeye peke yake tu hapa haiwezekani.
Kachumbari mwachie. Mwachie huyu.
Sasa tuende na vitu na ushahidi, naomba nichukue na viatu vangu.
Tulia wewe.
Nani, natulia pole pole.
Wewe vipi, mbona tunasukumizana? Mimi unaniuzi wewe? Shida nini?
Kaka, nina taarifa mbaya. Mzee Kasongo amefariki.
Unasemaje wewe? Mzee Kasongo anaweza kufariki vipi? Hivi unajua mimi niko najiandaa nataka niende kwa Mzee Kasongo? Leo hatuli mdogo wangu. Hatuli.
Kaka, mimi naongelea habari za msiba hapa, wewe unaleta habari za hatuli. Hatuli tena kivipi?
Leo hatuli mdogo wangu. Leo hatuli. Huyo Mzee Kasongo huyo. Hapo kwenye ulikuwa unajiandaa nilikuwa naenda kwa Mzee Kasongo tunamdai shilingi 3000 zangu za kula. Mdogo wangu leo hatuli.
Kaka, mimi nimetoka huko kweli kuna msiba ujue.
Wewe usinipandishe hasira zangu. Ngoja nimfuate kwako kabla hajamzika Mzee Kasongo namdai hela yangu mimi.
Liangalie kwanza. Jitu zima, midevu kokolo, kumbe kikojozi. Ndio maana nasema wanaume wote mbwa tu.
Hivi mama ndo nini sasa hivi? Mbona unavuka mipaka sasa hivi mama? Yaani unamtukana faza vile yani kama mtoto mdogo. Amekojoa, amekojoa. Si amekojoa yeye. Ukisema hivi sote tusikie humu ndani, yani ndo nini sasa hivi?
Mtajua nyinyi kama baba yenu kichaa au mweu ama kikojozi.
Unafeli. Tena siku hizi unazingua sasa mama. Mimi ndo unanikera sasa mama. Kwa nini umekuwa hivyo wewe mama wewe? Alafu unasema wanaume sote mbwa. Kwa hiyo na mimi kijibwa kidogo au?
Utajua wewe kama ni kijibwa cha saizi ya kati au cha mwisho. Lakini wanaume wote mbwa, hususa babako. Asiniletee mimi umbuzi umbuzi kukojolea ndani.
Unafeli mama. Leo unafeli pakubwa. Alafu isitoshe mshakuwa watu wazima sasa hivi. Mambo yenu mmalize chumbani huko. Kuja kubwatabwata huku majirani mnampa faida nani? Umaskini si ndo wetu huu, tumezaliwa nao. Kwanza tunataka tuishi hivi.
Sasa ukana unataka kunipiga au? Nipige. Nipige. Mimi nimeshasema mtu akinizingua na mimi namzingua. Kwa hiyo babako nimemzingua sababu yeye kikojozi. Hata wewe ukikojoa vile vile naweka mbwai tu. Mtaa mzima wajue. Tena na makopo. Keke keke keke, si unajua ile wimbo unaimba. Mkojozi mkojozi, nguo yake tuitie moto. Basi mtachoma. Pumbavu mmoja.
Yaani wewe mama wewe.
Kaka, subiri.
Vipi?
Kwa jambo nataka nikwambie.
Wewe una nini wewe?
Kwa jambo nataka nikwambie.
Mbona sikuelewi? Una shida gani? Sina pesa mimi.
Sina mia mbovu hapa nilipo.
Sio swala la hela, kuna jambo limenifika hapa. Kuhusiana na swala la dada.
Ngoja. Hello. Ndio. Okana Kanjibai. Ndo mimi. Ah. Sawa, asante. Nakuja sasa hivi. Ah, poa. Poa, baadaye.
Dada, begeni 1000.
1000.
Imekomaa? Maana nataka kaonge wali hapa. Ehe, haya we mama mtu mzima usijue kutulia kwako, kazi kunifuatilia kila ninapopita. Nilikuambiaje? Ninapotembea mimi usitie unyewe wako. Haya kilichokuleta?
Hivi wewe una akili timamu au umepungukiwa wewe? Eh? Ili sigenge na sisi sote ni abiria wake. Sasa mimi nisije hapa dukani eti nakufuatilia wewe. Una kipi kilichozidi? Una nini cha zaidi wewe?
Ngoja kwanza nicheke. Yaani mtu mzima hovyo usiyejielewa, mwanga unanihangaikia usiku na mchana, unataka kuiziba riziki yangu. Mama, huniwezi. Yaani nishakwambia mimi huniwezi. Hii namba nyingine tena namba 23 upo?
Hii ndio 37. Nikwambie, huruma sio malezi. Yaani sikuonei hata huruma wewe. Eti unaniambia mimi mwanga. Hivi wewe uliujuaje uchawi kama sio tunawanga wote? Eh? Halafu wewe ndio hujui kutulia kwenu. Kazi kuwangawanga tu barabarani. Tapeli mkubwa wewe. Yaani wewe mwizi, tapeli. Hauna lolote.
Unasemaje?
Kama ni ulivyosikia.
Hey, wewe mtu mzima hovyo, usiyejua kuoga ukatakata. Yaani mama ambaye umeshindwa kuolewa ukaenda ukatulia na mumeo kwenye nyumba yenu, umemchukua bwana umempeleka kwenye nyumba ya urithi, tushindwe kupumua. Mama, nyumba ile tunataka kuuza, tunataka tupate hela tujipepee. Upo? Hebu toka, nenda kaishi kwenye nyumba yako. Umeoa, umeolewa.
Jamani, we dunia simama, mwenzenu nishuke. Hivi unajitambua wewe? Eh? Nyumba yetu na nani? Wewe umeletwa tu pale kama mzigo wa mavi nikwambie. Tena wewe ukumbuke ni ufereji. Juma anaruka, Abedi ataruka huo ufereji. Akikuacha kakaangu ujue Abedi atakuchukua. Sasa ile nyumba haikuhusu. Aliyekufa yule babako anakuhusu?
Ehe, mama, kwanza time imeenda. Yaani nakuona kabisa giza linakuakia. Nakuona kabisa giza linakuingia. Yaani mtu mzima mpaka ulipofika hapo umeshindwa kuolewa unaoa. Ala! Dada, naona nitarudi baadaye maana shati wa shombo hapa.
Haukuwa na hela.
Dada, nitarudi baadaye.
Dada alikuwa anakuja kukukopa yule tapeli. Tena si ajabu yale sio maziwa. Kuna nyanya mbili kaficha. Namjua wazi. Tena namjua vizuri mpaka zaidi. Yule mwizi tapeli tu mtaani.
Wewe. Jamani, mtu wenyewe huyu hapa. Mtu wenyewe huyu hapa Sauda huyu.
Oh, kumbe mlevi huyo, ah, kashindikana huyo. Oh, kumbe mlevi huyo, ah, kashindikana huyo.